Ukiona demu yako ama bibi yako ameanza kusave namba kwa simu yake na hayo majina ambayo anaandika kwa hiyo simu ama kwa hizo namba zinakaa funny funny. Kwa mfano, my mom. My mom inamaanisha my other man. Unaona ana save jina ya mbwa ama ana save jina ya mtu wa makaa, filling station, fundi wa simu, mtu wa gas. My brother, demu yako ameanza kucheat. Bibi yako ameanza kukulwa nje. Lakini kabla tuanze kumuaccuse, lazima kuna shida mahali, au sio? Ikiwa unakosa kumpatia attention, ikiwa unashindwa kumfikisha kileleni, ama maybe it's by natural, ni vile hukujua tabia zake. Welcome to my YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell na uwatch hii video hadi mwisho, kwa sababu haya maneno manne ambayo nataka kukuelezea ni ya muhimu tena sana kwa wewe mwanaume. Sign number 1, bibi yako ameanza kupigwa kuni nje tofauti na wewe. Ni yule mwanamke ambaye ukimuuliza uko wapi, she does not account for where she is or where she's coming from. Unamuuliza, babe, nimekuja kwa hao na ni kama hauko, kwani uko wapi? Unajua niko ni, even herself hajui mahali yuko, hata yeye mwenyewe hajielewi ako wapi. So being accountable of where she's coming from, of where she has been, or where she is at the moment unampigia, it becomes like mission impossible. She cannot even explain herself where she is. Instead, ataanza kukuambia majina zingine hata haziko, niko mahali fulani, niko sehemu ingine, niko sijui wapi. Yaani majina zingine funny funny, hata wewe ukipiga kwa kichwa unashangaa huku ni wapi. She does not want to account mahali penye yuko, mahali penye ametoka. Sign number 2, your woman is cheating on you. Become a thorn in her flesh. And what do I mean? Kwa mfano, nimwambia babe, tunakula nini leo? Ah, we si uangalie kitu tunakula. Si wewe hata wewe pia si utakula, si uwafikirie. Yaani unakuwa unamuirritate every time, you irritate her. She does not want to be next to you. She doesn't want to come close to you. She doesn't want anything to do with you. You become a thorn in her flesh. Yani unamuirritate in everything. Number 3, ni mwanamke ambaye anaanza kujificha na yale mambo ambayo anafanya. Anajificha ficha kwa vile vitu zenye anafanya. Alafu anakuwa ako very comfortable whether uko ama hauko. Tena anakuwa more comfortable kama hauko. Unlike mwanamke ambaye anakufeel, mwanamke ambaye anakumiss, mwanamke ambaye anakuwaza, anakupenda na uko unaishi na yeye. Leave alone wale wenye wanafanya kazi mbalimbali, wale ambao mnaishi pamoja. Alikuwa anakumiss, alikuwa ana feel vibaya ukiwa uko kando na yeye kwa muda mrefu. Umekuja nyumbani umechelewa, anakuwa concerned. Lakini all of a sudden she's no longer concerned of your late coming, she's no longer concerned where you are, she's no longer concerned of what you are gonna eat. Yani yeye ako okay akiwa hayuko karibu na wewe. Ukiwa hauko, she's okay. Kitambo, babe, uko wapi babe? Nikupikie chakula gani babe? Unakaa saa ngapi babe? I miss you babe. Lakini all of a sudden no more concerns. Huyu anadinywa, attention yake imechukuliwa na mtu mwingine.
Number 4, ukiona mwanamke ameanza kusave majina ya watu, majina kwa simu yake na, yani numbers anazisave na majina funny funny. Kwa mfano, veterinary officer, mtu wa Uber, mtu wa makaa, majina ya dogi, my mom, majina zingine funny funny. Don't be surprised nikikwambia my mom, sababu my mom saa zingine huwa inamaanisha my other man. Be smart, my brother. So ukiona anasema una mazoea ya kuona akisave majina kama hayo, lakini all of a sudden ameanza kusave majina kama funny funny ambazo hata wewe huelewi ni nini. Huyo mtu wako yeye ndiye anajua hili jina linamaanisha nini, hii jina ni ya mtu gani. Mtu wako anadinywa, mtu wako anapigwa kuni kando, na ni nini itasababisha huyu dem adinywe? Unajua saa zingine tunaweza kuwa tunalaumu dem kucheat, lakini pia nafaa tuangalie on the other side. Ni nini inaweza kuwa inasababisha huyu dem kudinywa? Ni nini inaweza kuwa inasababisha huyu mtu kuenda nje? Lack of your attention. Your attention is needed. Number 2, good sex is needed. Always remember that, bro. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini?